Ilikuwa ni wakati wa huzuni, huruma na majonzi mazito wakati kamati ya maendeleo ya wanawake, habari na utalii ilipofika katika kijiji cha Kiungoni kumfariji mama aliyebakiwa mabinti zake watatu na baba yao wa kambu. Vilio vilitawala kwa wanakamati pamoja na wanawake waliokuwa nyumbani hapo, wakisema kashfa, aibu na fedheha kubwa kwa utamaduni, mila, desturi na silka za watu wa Pemba, hasa kijiji cha Kiungoni kutendeka kwa kitendo alichokitenda baba huyo Hamadi Omar Hamadi, mwenyeji wa Pembeni. Akizungumza kwa uchungu na kwa kilio cha kwikwi, bibi wa watoto hao ambao wametendewa vitendo hivyo, ikiwa ni wajukuu zake watatu, amesema kijiji cha Kiungoni kimeingia katika sifa mbaya, jambo ambalo mkwewe huyo ni mume wa mwanawe, ni mtu aliyekuja tu kuoa kijijini hapo Kiungoni akitokea kwao huko Pembeni.
Na katika jamii kila mji wasema kama Kiungoni hakuna watu, Kiungoni kuna magaidi, Kiungoni kuna watu ambao kuwa ni majibwa.
Hiyo sio hapa.
Sasa mama, hebu tuambie huyu alitokea wapi?
Alitokea Pembeni, mji wa Pembeni, shehia ya Pembeni, hahusiani hasa na hii shehia ya Kiungoni.
Ni mwenyeji wa Pembeni. Hapa alikuja kuoa tu.
Alikuja kuoa watu hapa, tukamkaribisha kwa sababu mwenetu ana watoto. Kila mume anayemuoa amwachia watoto aondoka. Mwenetu ana watoto wa 8 kwa familia 4, waume 4 wanaomuoa, ana watoto 8, wote wa ndani ya nyumba. Sasa tukaona kwa kumwambia mume chukua ni vile vile kumuhangaisha. Siku ya tatu achwa, achukua watoto kichwani aja nao. Alipokuja posha tukamwambia haya, itabidi madamu nyumba yao wanayo hii, utakaa hapa hapa na wanawe na sisi tutakusaidia kwa sababu ya kuwa twansaidia mwenetu. Katili huyu gaidi akatufanyia vitendo kama hivi alivyotufanyia. Kanatuaibisha sie familia ya Siti, kanauaibisha mji wa Kiungoni. Sasa nawaomba wenye vyombo vya habari, mtakapotoa maelezo yenu mufafanue tokeo linafanyiwa watu wa Kiungoni, lakini wanafanyiwa ni mtu wa Pembeni, kwa sababu washatuaibisha sie Kiungoni, hatuna macho, hatuthubutu tembea, tuambiwa hili swala linafanywa ni watu wa Kiungoni.
Inshallah. Mapema akizungumza mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Ali Suleiman Ali almaarufu Shihata amesema kama kamati ya Baraza la Wawakilishi wameguswa na tukio hilo na ameitaka familia hiyo kuwa na subra na kukabiliana na hali halisi hiyo ambayo imeshatokea na haiwezekani kurejeshwa tena. Hivyo kama jamii washirikiane na wao kama kamati watahakikisha mtuhumiwa huyo anapatiwa adhabu kali.
Nasema tumeguswa na hili suala baada ya kulipata, lakini tunaipongeza serikali kwa juhudi zake kupitia Wizara ya Wanawake na Watoto. Mara baada ya kutokea, juhudi zimechukuliwa. Tumeona Mheshimiwa Naibu Waziri, afisa mdhamini, wanawake wenyewe na watoto wote. Mtoto halelewi na baba na mama, analelewa na watu wote. Kakosea hapa, akipigwa kofi akaenda kudai kwa baba yake kumuongeza jengine. Kwa hiyo tuseme tunawapa pole watoto wetu, Mungu awape nafuu, awape subra ili tuendelee na maisha yetu ya kila siku. Lakini kwa sheria tuseme tu kwamba dunia ipo vile vile, ndio hii, lakini walimwengu ndo sisi, nia zetu na desturi zetu zimebadilika. Kwa hivyo tunasema watoto wetu tutoe wito kwamba jamii tuishi pamoja, jamii tukamatane, jamii tumuonee huruma mtoto mwenzako, kwa sababu sote ni wamoja na sote baba moja mama mmoja.
Patia fununu ambazo zimeanza kusikika za kupatiwa cheti cha ugonjwa wa akili mtuhumiwa huyo Hamadi Omar Hamadi. Naye naibu waziri wa Wizara ya Kazi, Ajira, Uwezeshaji Wanawake na Watoto Bibi Shadia Mohamed Suleiman asema haya.
Tunataka kulizungumzia hili swala ambalo tunatetezi na sisi kwamba tumesikia kwamba huyu bwana kuna mipango ya kuweza kutengenezewa cheti ili aonekane kwamba alikuwa ni mgonjwa wa akili. Lakini sisi tunasema yoyote yule, ikiwa ni daktari, ikiwa ni mtu yoyote atakayejihusisha kufanya tendo hili la kutolea cheti na tukathibitika, basi sheria itachukuliwa dhidi ya huyo Daktari au mtu mwingine yote, na serikali hili hatulikubali.
Zungumza bibi wa watoto hao kuhusu suala la ugonjwa, amesema tangu ameingia katika mahusiano na mtoto wake, kwa miaka yote walioishi kama mke na mume hawakuwahi kumuona na ugonjwa wowote wala kuwahi kusikia kwa mtu kuhusu ugonjwa.
Sie hatujamuonapo, ela hatujasikiapo, ela halijantokezeapo. Ni mtu enda na safari ze twamuona aleta kijio siku akiletayo siku akosayo wandani na nkewe hajawahipo kutwita mwenetu akatwambia njoni mume wangu waumwa, au tukaambiwa leo mume wa siti au mwaka nkuja chukuliwa ni jamaa zake, au huko kwao akaja mtu akaja hapa akatwambia kama huyu munempa mwenenu ni mgonjwa. Hili suala siye petu halijatutokezea.
Ripoti kutoka kisiwani Pemba, mimi jina langu ni Kauthar Ishaq.